Mimi moja kati ya maswali ambayo ningependa kukuuliza siku ya leo ni tusha kufanya interview na Irene Uwoya akakubali kwamba alikuwa katika uhusiano na wewe na juzi juzi tu hivi mliachana. Je, tunataka tujue sababu, tatizo lilikuwa ni nini mpaka mkaachana, na mlikuwa kwenye uhusiano wa muda gani, na kwa nini mliamua kuwa kwenye uhusiano huo wa kimya, watu wasijue, vitu kama hivyo?
Kuachana kama kuachana, mimi siwezi kuizungumza kama tumeachana. Mimi niliamua tu, yani mimi niliamua kusogea pembeni, najua niliamua tu kusogea pembeni, yani bila sababu yoyote, yani just niliamua tu kuamua kwamba mimi nataka nikae pembeni, yani niliamua tu hivyo yani, lakini tuna communicate kama washikaji nini fresh yani kabisa. Niliamua tu yani, si yani ukiniuliza sababu naikosa kwa sababu nilikaa tu siku nikasema no, sitaki iwe hivi, nataka iwe hivi. Bas from nowhere tu niliamua.
Sawa. Na je, katika uhusiano wenu mlichukua labda miezi mingapi au mwaka au miaka mingapi?
Siwezi kukumbuka kwa sababu sikuwa na mahesabu kamili tulianza lini na tulimaliza lini, kwa sababu hata umalizaji wenyewe haukuwa umalizaji kwamba bwana tumemaliza, yani ilikuwa ile una fade out tu, una fade out ile nini nani hivyo yani.
Ni kitu gani ambacho umejifunza baada ya kudate na star mwenzako? Yaani umejifunza kitu gani?
Mi kwangu kawaida sana, yani sina nilichojifunza kwa sababu mapenzi ni yale yale tu, yani yale yale ambayo ukidate na mtu wa kawaida na star, kila kitu kile kile, kwa sababu mwanamke ni yule yule, tofauti ni jina tu. Na kitu kikubwa kwamba mimi napo date na mtu hata kama ni star, huwaga si count kwenye jina lake. Vyote vinavyotokea kwenye jina lake na viacha huko, mimi na count vile ambavyo vinatokea kwake yeye kama mwanamke. Ya ndo huwaga na vinanita, vile vikitokea kama mwanamke kwake yeye vinaniumiza sana. Vikitokea vya upande wa pili kwamba vinakuja kupitia jina lake, mimi huwaga havinigusi wala.
Okay.
Ya.
Sawa. Je, itakuja kutokea labda utakuja kudate na star mwingine?
Ya, mi mwanadamu bwana, na pia mi ni mtoto wa kiume, mwanamume rijali kabisa. Kwa hiyo mapenzi kwangu mimi aya, nisemeje sijui, hayatazami jina la mtu. Kwa hiyo kudate na star kwangu mimi haitokuwa nimeenda kwa sababu star, nitaenda kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda. Kwa hiyo yaweza kutokea, lakini katika mazingira ya kwamba nimemfuata mwanamke ninayempenda, sijamfuata star. Kwa hiyo kudate na star inaweza kutokea, lakini katika njia hizo ambazo nilivyokuambia, hata kama na date na star basi haitakuwa nimedate na star, itakuwa nimedate na fulani, lakini yeye ni star katika tasnia.
Okay.
Yeah.
Sawa.